Kizuizi cha pili
The second obstacle
kinachoweza kukupinga kimahusiano
that can stand against your relationship with God, between you and God, is what we call
baina yako wewe na Mungu, ni kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
the generation of wickedness.
Hapa ni mahali ambapo unatembea na patterns za uovu za wazazi wako.
This is the place where you are walking with the patterns of wickedness of your parents.
Ghafla unajikuta unatembea kwenye dhambi za kurithi.
Suddenly, you find yourself walking with the sin inherited.
Inaweza kuwa ni mchungaji mzuri, ni mwinjilisti mzuri, ni mwimbaji mzuri, lakini unatembea kwenye pattern ya uovu.
You can be a good pastor, a good evangelist. You can be a good singer, but you are walking on the pattern of wickedness.
Hiki ndicho aligundua Daudi.
And say, my mother conceived me in sin.
Anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ni kweli natembea, ni kweli na hudumu, lakini natembea kwenye pattern za uovu.
Truly I'm walking, truly I'm ministering, but I walk.
Dhambi zinazowatesa hapa, ukitrace kwenye familia yenu utakuta wote wamepita hapo, wote wametembea hapo.
What is it disturbing them? If we trace in the family, you see that all of them, they went through the same cycle. All of them have walked through the same.
Wengine labda ni ndoa za mitara, wengine ni maroho ya uzinzi na uasherati.
Some are polygamists. Some are the spirit of adultery and fornication.
Ukifuatilia unakuta imepita kwenye vizazi, imepita na babu zako, baba zako akapokea.
When you follow closely, you see it has gone through generations. It's gone through your grandfathers. Your fathers took them.
Kwa nini unatembea kwenye pattern ya uovu?
Why? You are walking in the pattern of wickedness.
Daudi akasema mama yangu amenichukua mimba hatiani.
And David said, my mother conceived me in sin.
Unaweza kawa ni mtu mzuri sana na Mungu anataka atembee na wewe, lakini unatembea kwenye pattern ya uovu, vizazi vya kwenu.
You can be a very good people, and God wants to work with you, but you are walking in the pattern of wickedness from your parents.
Utajikuta tu unaanza kukwamishwa.
You just find yourself being hindered.
Ile dhambi inakuja wakati ambao hujaitegemea,
The sin come at a point you never expected it.
kwa sababu haiwezi kupiga hodi, maana katika ulimwengu wa roho ni kama ni halali kukufuatilia.
It cannot knock like a door, because in the spiritual realm, it has got the legal rights to come to you.
Kama unabisha ninachosema, angalia watu ambao wanatembea kwenye ndoa za mitala.
With polygamists, you
Unaweza ukawa ndani ya kanisa kabisa umeokoka na ni mzee wa kanisa na ni kiongozi wa kanisa, lakini hii spirit inakufuatilia.
can be the church and you are born again, you are the head of the church, but you have the spirit of polygamism.
Kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
What you call generation of wickedness.
Yale yale aliyofanya mama yako, aliolewa akaachika kwa sababu ya vitu fulani.
The same things your mother did. He was married and divorced because certain things.
Unajikuta na unatembea huko huko, unapita huko huko, huwezi kujitoa mwenyewe.
You find yourself following the same system, the same system. You cannot get out on your own until God come like today and say he's ready to take you out of the bond of wickedness.
Ni mpaka Mungu ameshuka kama siku ya leo akasema ya kwamba yuko tayari kukutoa kwenye kifungo cha uovu, yuko tayari kukutoa kwenye kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
He's ready to take you out of what you call generation of wickedness.
Haleluya, sema amina. Na ndio maana Biblia inasema wote waliompokea
The Bible says that all
aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu,
as many as received him, they were given ability to become the children of God.
na hao ndio walitajao jina la Bwana.
They are the one who mentioned the name of the Lord.
Leo kuna hali lazima uikatae.
There is a condition you have to reject today.
Kama ilitembea na baba yako, useme uishie kule kule, kuna kizazi kipya kitaanza.
If it works your father, say no. And there is a new generation to start.
Kuna watu leo lazima muamue kuanza safari,
You must decide today to start a journey.
muamue kuwa kama kina Ibrahimu.
You must be like Abraham.
Maandiko yanasema toka wewe katika nyumba ya baba yako.
The Bible says, get you out from the house of your father.
Ina maana kubwa sana.
It has got a great meaning.
Toka wewe kwenye vile vifungo vya kwenu, toka wewe kwenye vile dhambi za kurithi, ili ya kwamba uweze kufika pale Mungu anapotaka.
Get you out from the bonds of your family. Get you out from the sin of inheritance. In order you come to where God wants you to.
Kama unanielewa, punga na Mungu.
If you understand the wave like this,
Ndio maana Mungu aliwaambia Israeli, msichangamane na mataifa yasiyonijua,
that's what God told the Israelites. Don't mix yourself with the nations which don't know me.
msikae pamoja na watu wasionifahamu, kwa sababu alijua kabisa hichi kitu kinaweza kuleta hatari.
Because he knew this thing can bring danger.
Kwa kuna watu wengi ambao wanatembea na kifungo cha uovu,
So there are many people who they walk with the bond of wickedness.
wanatembea na kizazi cha uovu,
They are walking with the generation of wickedness.
inatembea kwenye damu zao.
It is still in their bloodline.
Uasherati uko kwenye damu zao,
Adultery is within them.
ulaghai upo kwenye damu zao.
Lying is upon them.
Unakuta tangu babu zako walikuwa matapeli,
You see, all your fathers were scammers.
na we mpaka leo unajikuta utapeli haujakuachia.
And today you find yourself a scammer.
Unatapeli kila mtu,
You are scamming everyone.
uko kwenye hatari. Kwa nini?
You are at a danger zone.
Kwa sababu ya kitu kinachoitwa kizazi cha uovu.
Why? Because of what you call generation of wickedness.
Nina habari njema siku ya leo.
I have a good news today.
Damu ya Yesu iko tayari.
The blood of Jesus is ready.
Yesu yuko tayari.
Jesus is ready.
Bwana yuko tayari kushughulika na hicho kizuizi kinachotembea na vizazi ili kukupinga.
Clan. God is ready to deal with the hindrance that walk with generations In order to fight against your ministry, to fight against your ministry, and you shall testify God who do mighty, mighty works.
Katika huduma yako, ili kukupinga katika utumishi wako, nao utamshuhudia Mungu anayetenda mambo makubwa. Sema amen.
Amen.
Namba tatu.